Na polisi mjini Mombasa wamemkamata mama mmoja anayedaiwa kumuuza mtoto wake wa miezi 8 na kisha kudai kuwa alikuwa ameibwa. Mama huyo ni miongoni mwa watu watatu wanaodaiwa kushirikiana katika uhalifu huo.
Takriban siku 23 tangu kitoto hiki kuripotiwa kupotea, sasa kikishikilia usalama wa polisi, kwani kwa mujibu wa uchunguzi hakikuwa salama hata nyumbani. Huyu hapa mama mzazi Joyce Wairimu akiandamana na mwanamke mwingine Margaret Wairimu anayedaiwa kushirikiana naye kufanya hila.
Dunia imepasuka wapi? Wakati mzazi mwenyewe anakuwa ni mmoja wale wanahusika na kuuza mtoto wake ambaye mwenyewe aliteseka kwa miezi 9 kumbeba kwa tumbo na kumzaa.
Ikiarifiwa kuwa alimuuzia mtoto mama huyo anayetoka katika kaunti ya Nakuru, mtoto akipatikana mjini Molo. Pamoja na waliokamatwa ni mama mwingine Susan Nyambura aliyedai kuwa nyanyake mtoto.
Tunaendelea kuunganisha habari kidogo kidogo ambayo tunataka kuthibitisha. Aliuza mtoto kwa pesa au aliuza mtoto kwa mapenzi.
Wiki 3 zilizopita, kisa hiki kilivutia hisani na kampeni ya kumtafuta mtoto huyo kwenye mitandao ya jamii, huku wanaharakati wakiingia mzima mzima kuwataka polisi kujukumika.
Kilio chetu ni serikali tuone ikifanya kazi ya kwamba tuweze kuona matunda ya kwamba mtoto wetu amepatikana.
Inaarifiwa kuwa mtoto huyo alikuwa ameachiwa shangazia wa miaka 17 amlinde nyumbani kwao Mishomoroni Kisauni, kisha akatoweka shangazi alipokwenda dukani na kumwacha peke yake. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.